Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema nani kiongozi wa maisha yako? Ni swali muhimu sana kujua nani kiongozi wa maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Nani kiongozi wa maisha yako? Dada mmoja alisikika akisema huku akilia sana, mwanaume huyu ameharibu maisha yangu. Sina tena tumaini na sijui naenda wapi. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nami katika umri huu nitakuwa mgeni wa nani? Kilio kilikuwa ni kikubwa. Alisikika kaka mmoja akisikitika sana na kujuta sana kwa aina ya marafiki aliyokuwa nao ambao wamechangia kwa kiwango kikubwa kuharibu maisha yake. Alikuwa na kazi nzuri, kipato cha kutosha, lakini amepoteza vyote na hajui mahali pa kuelekea, hajui namna ya kutoka mahali aliponasa. Wapo watu kadha wa kadha ambao wana kilio tofauti tofauti na hawaoni uelekeo katika maisha yao. Siku zote unapokosa kujua nani kiongozi wa maisha yako, ni rahisi sana kupoteza ulichonacho. Ni rahisi sana kupoteza uelekeo katika maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo ile mlango wa 3 na mstari wa 11, Biblia inasema hivi: naja upesi, shika sana ulichonacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Wewe ndio kiongozi wa maisha yako, na wewe ndio unayewajibika na maisha yako. Msisitizo wa Mungu, shika sana ulicho nacho. Ukilegeza mikono utapoteza ulichopewa na utaharibu maisha yako. Maisha unayoishi sasa ni maisha yako. Kama kuna sehemu yoyote ya maisha yako ambayo huipendi, wewe ndiyo mwenye jukumu la kuibadilisha. Hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kuwa na uchungu au mzigo mkubwa na maisha yako isipokuwa ni wewe. Na wala hakuna mtu yoyote anayeweza kuyabadili maisha yako bila wewe mwenyewe kuwa tayari na hayo mabadiliko. Wewe ndiyo mfanya maamuzi mkuu, na wewe ndiyo unayetengeneza maisha yako, na wewe ndiyo unayebomoa maisha yako. Usipotambua kuwa wewe ni kiongozi wa maisha yako na wewe ndiye mfanya maamuzi mkuu, adui ataitumia hiyo nafasi kufanya maamuzi juu ya maisha yako. Ataitumia hiyo nafasi kufanya maamuzi juu ya familia yako na juu ya uzao wako. Yeye ataamua. Kwa hiyo anaweza kukuinulia watu wakakufanyia maamuzi kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukapoteza kabisa ule uhalali au ile nafasi ambayo Mungu amekupa kama kiongozi wa maisha yako. Adui hataishia hapo tu, ataweka ndani yako fikra za kitumwa ambazo zitakufanya usione yale ambayo Mungu amekuandalia katika maisha yako. Usione fursa ambazo Mungu amekuandalia katika maisha yako. Usione hatari zilizo mbele yako kama haujasimama mahali ambapo Mungu amekukusudia usione. Kila wakati ukikutana na mambo magumu, utajiona ni mwenye mikosi.
Utajiona ni mtu ambaye hana bahati. Utaona kama vile watu wanakupiga vita. Hizo ni dalili ya fikra za kitumwa. Hizo ni dalili za mtu ambaye hafahamu kwamba yeye ni kiongozi wa maisha yake. Dalili nyingine, maisha yako yatakuwa na malalamiko. Kutakuwa ndani yako kuna hali ya kukata tamaa. Ndani yako kutakuwa na hali ya kuanzisha jambo lakini haufiki mwisho. Unaacha, unaanza jingine, unaacha, lakini haufiki mwisho. Huoni matokeo ya vitu unavyofanya. Ujue umepoteza nafasi kama kiongozi. Yuko anayefanya maamuzi kwa niaba yako ambaye ni adui yako. Usikubali. Kama uko katika hatua hii, kubali kubadilika. Kubali kubadilika. Biblia inasema hivi, mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Unapotambua kuwa wewe ni kiongozi katika maisha yako, uwajibikaji unaumbika ndani yako. Usipofanikiwa ndani yako, unajua tatizo ni mimi. Hii inakusaidia moyo wako kuwa na unyenyekevu mbele za Mungu na katikati ya watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo unampa Mungu nafasi ya kukusaidia, kukufundisha na kukuelekeza. Lakini hata wale watu ambao Mungu amewainua katika maisha yako watapata nafasi kwenye maisha yako. Unapotambua wewe ni kiongozi katika maisha yako, hii inakupa kukomboa muda na kutamani kila wakati kujifunza vitu vipya. Huwezi kufika mbali kama hauoni mbali. Kwa hiyo unapopata maarifa zaidi katika maisha yako, inakusaidia uende mbali au uone mbali. Unapotambua kama wewe ni kiongozi, ndani yako kutaumbika upambanaji. Utakuwa sio mtu wa kukata tamaa, kwa sababu ndani yako utakuwa unaona madhara ya kushindwa katika maisha, lakini unaona faida za kushinda katika maisha. Mungu akusaidie ili kila wakati uwe kiongozi wa maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.
I'm only human. I'm just a man.